Kikongwe huyu unayemuona hana wazazi, ndugu wala mtoto. Mbali na hilo, hana kwake wala kwa ndugu yake anakoweza kuishi. Alikuwa akihifadhiwa na rafiki yake wa tangu utoto ambaye amefariki dunia kwa sasa. Ongea yake na tembea yake ni ya shida kweli.
Baba na mama walifariki niko msichana na kaka zangu wanini walipotelea Buganda.
Kupata chakula inategemea wasamaria wema atakokutana nao barabarani kwa siku husika. Kila kukicha yuko barabarani kuomba misaada ili kupata mahitaji ya msingi, hasa chakula.
Unaonaga natembeaga na kavea.
Na kavero, yes.
Ako kavera hata nkiwa na 200 nawekamo tutunda twakula.
Inasikitisha, mara kadhaa amegongwa na vyombo vya moto wakati awapo barabarani kuomba mahitaji ya msingi. Kufahamu undani wa maisha ya bibi huyu mkazi wa manispaa ya Bukoba, ungana nami mwanzo hadi tamati mwa mazungumzo yake, lakini nikufahamishe kuwa uwezo wake wa kujieleza ni mdogo kutokana na swala la umri, lakini kikubwa zaidi anachohitaji ni msaada wako wa kupata mahitaji yake ya msingi na sehemu ya kuishi. Jina langu ni Arnold Kelembo, ungana nami mwanzo hadi tamati mwa mazungumzo yangu na bibi huyo.
Mimi baba na mama walifariki niko msichana kabla sijaolewa wakafariki na kaka zangu wanini walipotelea Buganda, walikuwa Mwanza na mimi nalikuwa Mwanza kwa kaka yangu nawe Muislamu kakuta kafariki karudi.
Na wewe ulikuwa Mwanza? Ndio.
Nawe
Wewe una watoto?
Hamuna, Sikujaliwa.
Hauna watoto? Una ndugu zako?
Walipotelea huko Buganda, siwaone Buganda Kampala. Walikwisha Buganda. Iko kaka yangu Yidi yalikuwa Mwanza kwenda yalikuwa nezeka Mwanza yanguje barabara na kwenda Magu kakuta anafariki anaacha watoto wawili bagike. Moja yaliolewa Mtwara sehemu za Songea mwanajeshi siwaoni.
Kwa hiyo ni kama uko mwenyewe
na Mungu wangu. Nakarama miaka mingi Nalitoka kwa Musenyi niko mdogo, niko kijana ngaja hapa ndipo walinifuata kwa Musenyi wo bibi mwenye nyumba kuja nkamwikaza akafariki, kaburi kake kiko hapa kaburi takaburachi.
Miaka mingi. Bibi, una miaka mingapi?
Miaka 50.
Una 50?
Kabisa.
Kweli?
Ukuwa hivi ni sababu ya kuugua kila siku.
Kuugua.
Kuugua kila siku. Nalifika kwenye kata ya hapa wakasema wale wanani hii amtendaji ati kuugua kila siku vinakuza mtu upesi. Akatene alikuwa kwa Musenyi na alikuwa kijana kweli sababu ya kukana umwa umwa
Ndio. Kwa hiyo kuugua kila siku
kuna kuzaga mtu upesi.
Kuna kuzaga mtu.
Wakati nalikuwa kwa Musenyi nalikuwa kijana niko hapo
Bibi, na nani anakusaidiaga? Nani anakusaidiaga? Anakusaidia hapa?
Hapa najisaidiaga na Mungu wangu. Nataka wanisaidie kahela nunue chakula ninunue tukanga twa kuvaa.
Ndio.
Hiyo shida yangu.
Ndio shida yako. Na wakikupa hivyo, wakakupa chakula, utakuwa vizuri.
Hata wakinipa hela nanunua chakula sokoni hapa.
Bibi, tuambie kidogo walivyokugonga. Umesema walikugonga wakakupiga kichwa ukaenda hospitali.
Hapa walinishona, naligonga safari tatu.
Dagita walikuja wakakuta nakwisha kwa oyi.
Lakini walikusaidia madaktari ukapona?
Sibitali dawa wanisaidia dawa hakunikuuzia.
Hawakukuuzia, walikupa bure dawa.
Walifanya vizuri.
Ndio.
Kuongea na watu vizuri ni faida. Na wale wanesi wa Musenyi wananipendaga sana.
Kuongea na watu.
Dawa wananipa za bure. Abanihuze wanasemuya na kwa bibi. Ila napata wapi? Naligongwa, tunaona walivimba.
Uligongwa?
Miaka 15. Na yule naligonga kanishusha kama mpira, wapolisi wakantwala hospitali. Miaka 20 hujapona. Babiri migufa ilivunjika. Kila siku iko mchupa na kuonesha. Kachupa kamoja 3,000 kwa muyunzi wa Musenyi.
Chupa moja shilingi 3,000.
Mubazi wako.
Dawa ya kutibu.
Kurulia muyunzi wa kienyeji niwananitibaga na Baganda balihanguka na gari Baganda akabasaidia. Tena mtu mzuri wangine anawasaidiaga bure.
Ndio.
Yaani nisaidia uchupa butano kwa bure za dawa.
Ndio. Sasa mimi bibi nakuona kila siku unatembea barabarani. Unaomba chakula, unaomba mkaa, unaomba mkate.
Mkaa.
Maisha yako yakoje? Unakula, unapata chakula kweli unakula? Wewe unapataga chakula unakula?
Nakulaka.
Chakula unakitoa wapi?
Chakula kinapatikana. Unaonaga natembeaga na kavea.
Na kavero, yes. Unakuwa na watu wanakuchangia, wanakupa kidogo kidogo.
Ako kavera hata nikiwa na 200 nawekamo tutunda twakula.
Ndio. Na unakula kabisa.
Matunda.
No.
Unakwisha oa?
Nimeoa.
Mungu abariki, napata mkamwana.
Asante, asante, asante bibi. Asante.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili. Bibi.
Watoto gani? Wa kiume ni wa kike?
Mmoja wa kiume na mmoja wa kike.
Kama wewe ni mtoto wa kike, karibu tutanywa sukari. Tutapata bwana mkwe. Mkwe.
Bibi, mtu anataka kusaidia akusaidie nini?
Wamubona, nataka hela.
Hela.
Naweza kununua tutenge.
Tutenge, kitenge. Kingine?
Kingine kama sukari na mchele.
Unaomba sukari na mchele? Ndio.
Si bali nipeleka Basilamu kwa Bayunzi huko. Kwa Bayunzi pale Kiziro bali kweli. Apelekwa Basilamu, mguu walivunjika. Aligongwa miaka 15. Tangu hapo sijapona.
Mguu ulivunjika miaka 15.
Omukazi furahi w'ihaniro ati batware Bugando ukuguru bantemu ibyuma. Uwezo uko bagutamu ibyuma.